Unasema umekwenda kuzika kukosha, halafu wanakupa kitu.
Wanakupa kitu.
Je, halali? Si ndio swali lako?
Eh.
Si wamekugaia?
Eh.
Basi. Lakini kama wewe utakuwa unakwenda kwa ajili ya mshahara kwamba pale kuna kitu chatolewa, hiyo itakuwa haifai. Mimi sijaja kwamba kumkosha kwamba mnilipe, nyewe mmenigaia, mimi nachukua. Tufahamiana? Mtume sallam anasema chochote kile Muislamu ambacho utaletewa min ghairi mas'ala, hujakiomba wala israfu, wala hujakiomba kwa ishara, kwa kujichuchua chuchua uonekane upewe, basi anasema hicho kitu kichukue, ni halali ukipewa. Wataka kakitumia, ukiona huwezi kakitoe sadaka. Ama sasa kwa kuwa ndo unajua kwamba mimi naenda pale napiga, alafu najua napewa kitu fulani, unakwenda kwa ajili ya hicho kitu, sasa hiyo haitakiwi, na kwa sio ikhlasi. Tumeona hapa kwamba unapomkosha Mtume sallallahu akatuambia, unapomvalisha sanda, unapomswalia, lolote ile asema ufanye kwa ikhlasi. Asa ukienda kwa ajili ya kutafuta pesa, si ikhlasi hiyo. Tupo eh? Huwa watu wafanya hata zile hitima, wengine wasoma hitima alafu wanagaiwa pesa, sio ikhlasi hiyo. Hata kama tuchukulie wale waliosema yafaa, basi hapo wamekataa. Wamekataa kwa sababu si kwa ikhlasi. Maana ndio umezinunua zile thawabu kwa ile 200 yako ulompa. Kwa hiyo ikhlasi haitakiwi, lakini we hujendea lile watu wamekupa shekhe, haiharamiki hiyo. Wallahu a'lam.